Kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10, wananchi katika taifa la Tanzania waliofikisha vigezo vya kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya kwenda kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa wataanza zoezi la kuandikisha taarifa zao mpaka mwezi wa 10 tarehe 20, pindi ambapo zoezi litatamatika. Ni maandalizi ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Wakati zoezi hilo likitazamiwa kuanza hapa nyumbani Tanzania tarehe 11 ya mwezi wa 10, kwa hivi sasa taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya vyama vya siasa wanaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo nimemkaribisha mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria, Fredi Michael, na zaidi ninataka kuzungumza naye juu ya mpango na hatua ambazo zinachukuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Baraza la Vijana katika kuhamasisha umma kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Fredi Michael, karibu katika mahojiano kwa siku ya hii leo.
Nashukuru sana kakaangu, nashukuru sana kwa kunikaribisha kukutana na wewe leo ili tuweze kuzungumza masuala muhimu yanayohusu nchi yetu.
Wananchi wanakusikiliza kwa hivi sasa. Zoezi la kuandikisha taarifa katika daftari la mkazi linatazamiwa kuanza tarehe 11 mwezi wa 10. Kwanza nataka kusikia kutoka kwako, zoezi ambalo linaanza tarehe 11 mwezi wa 10 lina tofauti gani na zoezi ambalo limekwisha kupita katika baadhi ya maeneo la kuandikisha taarifa katika daftari la mpiga kura la kudumu?
Kuna utofauti kati ya daftari la kudumu la mpiga kura na daftari la mkazi, kwa sababu daftari la kudumu la mpiga kura linasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani NEC. Alafu uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unasimamiwa na TAMISEMI. Kwa hiyo wanaoratibu process za uchaguzi huu ni TAMISEMI. Kwa hiyo kuna utofauti kwa maana ya kwamba ukijiandikisha hii kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 kuwa umequalify au utakuwa na sifa za kumchagua mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji. Na daftari la kudumu la mpiga kura hiyo sasa itafanyika mwaka kesho, kwa maana ya kuchagua diwani, mbunge pamoja na rais.
Unataka utuambie kwamba wale ambao umekwisha kuandikisha taarifa katika zoezi la uandikishaji ambalo hivi karibuni limepita katika baadhi ya maeneo na likiwa linaendelea katika maeneo mengine, au wanatakiwa tena kujiandikisha katika zoezi la tarehe 11 mwezi wa 10?
Ndiyo, kama nilivyosema kwamba hapa kuna mambo makubwa mawili. Kuna jambo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia kuna jambo la TAMISEMI. Kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI. Mimi ninawaomba Watanzania wenzangu wote waende wakajiandikishe upya, na hapa itategemeana, hata kama utakuwa na kitambulisho chochote, ila utajiandikisha na utakuwa na sifa ya kupiga kura ya kuchagua mwenyekiti wako wa kijiji chako, mwenyekiti wa mtaa wako pamoja na mwenyekiti wa kitongoji chako.
Ni maeneo gani ambayo pengine wananchi hawa wanatakiwa waende wakaandikishe taarifa zao? Kwa sababu katika daftari lililopita tuliona kwamba zoezi lilikuwa linaruhusu watu kuandikisha taarifa zao katika kata ambazo wanatokea ama wakati fulani katika jimbo la uchaguzi ambalo wanatokea, wakati fulani katika wilaya, hata kama mtu alikuwa anatoka katika mkoa mwingine. Kwa hivi sasa pengine sifa ni zipi ambazo zinamhitaji mtu ambaye anataka kuandikisha taarifa zake katika daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa?
Kwa mujibu wa kanuni hizi mpya za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kila mwananchi atakwenda kujiandikishia kwenye daftari hili kwenye maeneo yake. Yaani unakwenda kujiandikishia kwenye mtaa wako ndiko kuliko kituo chako, kwenye kitongoji chako ndio kuna kituo chako cha kwenda kujiandikisha kwenda kupiga kura. Na ili uweze kugombea mfano kwenye mtaa wako ni lazima uwe umejiandikisha kwenye mtaa wako, na ili uweze kugombea aidha kwenye kijiji au kwenye kitongoji chako ni lazima uwe umejiandikisha ndani ya kitongoji chako ambacho unaishi na unatambuliwa, aidha umepanga au labda unaishi ndani ya familia yenu, kwa maana ya bado unaishi kwa wazazi, kaya yako unaoishi ndio inayotambuliwa. Kwa ili uweze kwenda aidha kuchaguliwa kugombea nafasi ya uongozi au kwenda kushiriki kupiga kura, ni lazima uwe umejiandikisha ndani ya eneo lako unalotoka.
Kuna swala ambalo linazungumza juu ya sifa za mkazi katika eneo ambalo anatoka. Nataka kusikia mtu ambaye ana sifa ya kujiandikisha kama mpiga kura, lakini pia kama mgombea katika eneo lake, ana sifa zipi? Anatakiwa awe amekaa katika eneo hilo kwa muda gani?
Kwanza, ukweli ni kwamba jambo la kwanza ni lazima awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili uweze kuwa na kwenda kujiandikisha kupiga kura na hata kuchaguliwa, ni lazima uwe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili ni kwamba ni lazima uwe unaishi ndani ya kaya, ndani ya familia, au umepanga eneo ambalo linajulikana, au unaishi ndani ya taasisi. Huenda unaweza ukawa unaishi ndani ya taasisi ya taasisi ya kanisa, kwa maana ya kwamba pale kwenye kanisa kuna quarters, kuna majengo, kwa wewe ni miongoni wanaoishi mle. Kwa hiyo haikuondolei wewe uhalali wa kushindwa kugombea. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye makazi yake yanajulikana, hata kama amepanga, ana sifa ya kugombea, awe amejenga awe hajajenga, lakini sehemu anayokaa inajulikana kwamba hapa anakaa mtu fulani, huyo ana sifa zote za kugombea na kuweza kuchaguliwa kuwa kiongozi ndani ya jamii yake.
Kama nilikuwa nakaa mtaa A tarehe 1 mwezi wa 10, lakini tarehe 10 mwezi wa 10 nimehamia katika mtaa B, nitakuwa na sifa ya kujiandikisha kama mkazi katika mtaa B na nitakuwa na sifa pia za kuchukua fomu na kugombea kama mkazi katika mtaa B, ama hapa kuna taratibu ambazo natakiwa kuweza kuzingatia?
Kwanza kanuni haijazungumza kwamba ni lazima huo umekaa eneo husika kwa muda gani, lakini kanuni imesema kama mtu mfano anafanya biashara kwenye mtaa A lakini analala ama kuishi kwenye mtaa B, anapotakiwa kwenda kugombea ni kwenye mtaa B ambako ndiko anakoishi, kwa sababu huko anafanya tu biashara. Kwa hiyo mwenye sifa aidha ya kujiandikisha na kugombea ni lazima awe anaishi ndani ya eneo husika. Kwa haijalishi kwamba nina wiki moja nimehamia sehemu fulani, madam tu ninapoishi panajulikana kwa watu kwamba mimi nimepanga hapa, naishi hapa, nina sifa zote za kugombea kuwa kiongozi wa eneo lile. Lakini nisiwe sana kaya mbili tofauti, kwa maana ya separate, kwamba kuna eneo ambalo huwa nipo nashinda, alafu kuna eneo ambalo huwa niko nalala. Eneo linalohesabiwa kwamba ni makazi yako ni eneo ambalo unalala kila siku, sio eneo lako la kibiashara.
Wakati wa daftari la mpiga kura, daftari la kudumu linapita katika baadhi ya maeneo, baadhi ya walikuwa wanakwenda kujiandikisha walikuwa wanaulizwa wanatokea wapi na pengine walikuwa wanatoa maelezo ya ziada. Nataka nisikie kwa elimu ambayo ninyi mnaitoa kwa hivi sasa, watu ambao wanakwenda kujiandikisha katika vituo pengine wanatakiwa waende na vitu gani?
Watu wanaokwenda kujiandikisha kwenye vituo wanapaswa kwenda na mojawapo ya kitambulisho ambacho mtu yuko nacho. Anaweza akawa na leseni, anaweza akawa na kitambulisho cha NIDA, anaweza akawa na kitambulisho cha mpiga kura, anaweza akawa na kitambulisho kama ni mwanafunzi labda wa chuo ana kitambulisho. Maadam tu ana kitambulisho cha aina yoyote kile, anaweza kwenda kujiandikisha na watu wakaona taarifa zake. Na hata kama hana kabisa kitambulisho chochote, lakini anahitaji kwenda kujiandikisha ili aweze kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye anaweza akasaidia katika maeneo yake kusukuma gurudumu la maendeleo. So yule mtu anaweza kwenda, na kikubwa tu ni kwamba utambulisho wake ujulikane kwamba hana vitambulisho, lakini utambulisho wake wa eneo husika analotoka waweze kumfahamu na kusema kwamba huyu ni mtu fulani anakaa kwenye eneo fulani. So huyu atakuwa na sifa ya kujiandikisha na hatimaye kuja kuchagua kiongozi ambaye anafaa. That's why tukaweka mawakala kwenye vituo vyetu, mawakala waweze kutambua wakazi husika, na kama kuna tofauti ya kutokuelewa kwamba huyu ni mkazi wa eneo fulani, basi ueleweshaji uweze kufanyika ili sasa yule mtu ambaye pengine mgeni waweze kumtambua hata makazi yake na hatimaye awe na sifa ya kuweza kupiga kura, kwa kujiandikisha na hatimaye kupiga kura, asije akazuiwa na kanyimwa haki yake ya msingi kama raia.
Ni mambo gani ya msingi ambayo mtu anayekwenda kujiandikisha katika kituo cha kupigia kura atakutana nayo pindi ambapo anafika katika kituo hicho, na iwe ni rahisi kwa yeye kuweza kuandikisha taarifa zake na kuondoka kwa ajili ya kushiriki katika zoezi la uchaguzi?
Moja, lazima uwe na miaka kuanzia 18. Tunajua kabisa kwamba sifa ya mtu yeyote kwenda kujiandikisha ni lazima awe na umri wa miaka 18. Pili, lazima awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tatu, lazima awe mtu anayeishi ndani ya eneo husika, kama ndani ya mtaa, kama ndani ya kitongoji, ndani ya kijiji husika. Kwa maana akiwa ndani ya kijiji itabidi achague kitongoji kile ambacho anatoka, anachoishi, ndicho ambacho anakwenda kujiandikisha. Kitongoji kimoja ni kituo kimoja na mtaa mmoja ni kituo kimoja, lakini inategemeana, kuna maeneo, kuna mitaa mikubwa. Kwa hiyo walipeleka mapendekezo viongozi wa vyama vya siasa kwamba yale maeneo ambayo na mitaa mikubwa at least waweze kuwa na vituo viwili na waweze kuwa na mawakala wawili wa vyama vya siasa. Kwa hayo ndio mambo ya msingi ambayo kila mtu ni mambo ambayo haliwezi likamshinda jambo kwa maana mtu akashindwa kwenda kujiandikisha. Kwa mimi naomba nitoe wito, natoa wito kwa vijana wenzangu ambao wamefikisha umri wa miaka 18, ndugu zangu vijana wenzangu wa Tanzania wa mkoa wa Mwanza, Geita, Kagera na mikoa mingine ya nchi yetu, twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi ili tuwe na sifa, ili tuwe na uhalali wa kwenda kuchagua viongozi watakaokwenda kusemea matatizo yetu, watakaokwenda kusukuma gurudumu la maendeleo kwenye maeneo yetu. Tusipochagua watu ambao wanaweza kusimama na kutetea maslahi yetu, tutapata shida sana kwenye maeneo yetu. Kwa mimi natoa wito kwa kila mmoja mmoja, zoezi hili linamuhusu. Shiriki kuhamasisha watu wa familia yako, shiriki kuhamasisha rafiki zako wanaokuzunguka waweze kwenda kujiandikisha ili waweze kupiga kura kuchagua viongozi wanaoweza kujibu matatizo yao.
Katika mazingira yoyote yale, mtu ambaye anakwenda kujiandikisha kupiga kura, anapofika katika kituo cha kuandikisha taarifa zake, anaweza akapoteza sifa hiyo?
Hapana, kwa maana kwamba mtu aliyetoka nyumbani amekwenda kujiandikisha kwenye eneo lake na inafahamika kwamba anaishi eneo husika, hawezi kupoteza sifa ya kujiandikisha, hawezi kupoteza sifa yoyote.
Kama mtu anakutana na kadhia, pengine kuna utaratibu ambao umewekwa wa kuweza kuhakikisha anawasilisha malalamiko yake ili aweze kupata haki hiyo ya kuandikisha taarifa.
Na ndio maana kuna mawakala. Kama wakala yeye ameona kwamba huyu kuna mtu ambaye huyu mtu ana changamoto fulani, anaweza kuombwa aidha alete kitambulisho chake kwa ajili ya kuconfirm taarifa, chochote kile ambacho kinaweza kikamuonesha kwamba huyu ni mtu ambaye anaishi katika eneo hili na kuondoa hiyo changamoto inayoweza kujitokeza.
Tuangalie hapa, umezungumza juu ya mawakala. Nini hasa kazi ya mawakala ambaye anatusikiliza aweze kujua kazi ya mawakala, kwa sababu wakati fulani watu wamekuwa na wasiwasi wa kutoa ushirikiano kwa mawakala. Hebu tuambie hapa, mawakala wana kazi ipi pindi ambapo wanakuwa katika vituo hivi vya kujiandikishia taarifa za mpiga kura?
Mawakala kwanza wanawakilisha vyama vya siasa, na mawakala kazi yao kubwa ni kuangalia zoezi la uandikishaji linaendeleaje. Lakini mawakala wanapoona kuna jambo linataka kufanyika kinyume, wana haki ya kuuliza na kuhoji na kuhakikisha lile jambo linawekwa sawa na hata zoezi linaendelea vizuri. Kunaweza kukawa na udanganyifu ndani ya kituo cha kujiandikisha. Kwa mawakala wana haki ya kusema kwamba hili jambo tunaona halifai, inapaswa kurekebishwa, na hatimaye mchakato wa kuandikisha wapiga kura kwenye daftari la mkazi uweze kuendelea vizuri na kutamatika vizuri. So wale ni wawakilishi ambao wanalinda interest za vyama, lakini wanalinda pia interest za wananchi kusiwe na udanganyifu kwenye ile orodha ya uandikishaji, kwa sababu you never know. Kwenye chaguzi kuna mambo mengi, kuna watu wanaweza wakaja wakapitisha majina ambayo hayafai pale au yakaletwa kinyemela kwa interest ya kumlinda aidha mgombea fulani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo that's why tunaweka wakala ili kuhakikisha kwamba ndani ya kituo kunakuwa na usalama na watu wote waliojiandikisha hawawezi kupata changamoto yoyote hapo mbele ya safari. Na hata kama kupata changamoto yoyote, uzuri ni kwamba kanuni imesema mtu yoyote aliyejiandikisha anaweza kuweka pingamizi akiona pale kwenye ile orodha kuna changamoto yoyote. Aidha anaweza akakosa jina lake au akaona kuna malalamiko yoyote anaweza akatoa. Basi yule mtu ambaye amejiandikisha ndani ya kituo husika, baada ya tarehe 21 zoezi la uandikishaji litakapokuwa limekamilika, ana uwezo wa kuweka pingamizi dhidi ya yale majina ambayo yapo yamebandikwa kwenye kituo ambacho kitakuwa kimetangazwa.
Na kwa utaratibu, pengine mtu anakwenda kujiandikisha taarifa, muda wa kisheria unataka vituo vifunguliwe saa ngapi na vifungwe saa ngapi?
Vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na vituo vitafungwa saa 12 jioni kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Niwaombe tu watu wangu ambao wengine ni wafanyakazi, wengine wana biashara zao binafsi, wanaweza kujiandikisha asubuhi wakaenda kwenye shughuli zao, lakini wengine wanaweza ambao watoka kazini saa 10 wanaweza wakatoka jioni wakaenda kujiandikisha wakahamasisha na wengine. Huu ni wito ambao Chadema tumeamua kuchukua kama chama cha siasa, kwa sababu tumeona TAMISEMI ambao walipaswa kusimamia zoezi hili hawatoi elimu kwa umma, hawatangazii umma ushiriki wa watu kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo sisi kama baraza la vijana tukiwa ndani ya chama tumeona tuna jukumu la kuhamasisha watu wetu kwenda kujiandikisha ili hapo baadaye waweze kuchagua viongozi wao ambao wataweza kwenda kujibu kero na matatizo yao kwenye maeneo yao.